Wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Nairobi wamezua wasiwasi kuhusiana na mfumo unaotumika na serikali ya kaunti ya Nairobi kukusanya pesa, wakidai kwamba umetekwa nyara na watu wasiojulikana, mbali na kwamba hauna uwazi.
Lakini kaimu katibu wa kaunti amekanusha hayo na kushikilia kuwa mfumo huo unamilikiwa na serikali kuu.
Mwanahabari wetu Vincent Odora ana taarifa hiyo kwa kina.
Wawakilishi hao wa wadi wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa kamati ya teknolojia na mawasiliano ya bunge la kaunti ya Nairobi Robert Alai wameshikilia kuwa uchunguzi wao umebaini kuwa mfumo unaotumika na serikali ya kaunti ya Nairobi kukusanya pesa NRS una mianya ambayo inachangia kupotea kwa pesa za kaunti. Wanadai kuwa serikali ya kaunti haina uwezo wa usimamizi wa kuingia kwenye mfumo huo wa NRS na wanaoudhibiti hawajulikani.
Including the governor himself, is hostage. He's being held hostage by people who, if he stops them misusing the system, they'll accuse him of corruption. And we are not able to know what is being collected, who is collecting it, and how much is collecting, and where the bank accounts collected to it.
Wanakamati hiyo wamedai kuwa serikali ya kaunti haina habari zozote, sio tu kuhusiana na wanaoendesha operesheni ya NRS bali pia iliko seva ya NRS.
And we are not able to know what is being collected, who is collecting it, and how much is collecting, and where the bank accounts collected to it.
Mwaka uliopita wanachama wa baraza la mawaziri waliofika mbele ya kamati hiyo walikiri kuwa juhudi zao za kutaka kujua iliko seva ya NRS zilitibuka. Lakini kupitia taarifa, kaimu katibu wa kaunti Patrick Analo ameshikilia kuwa seva za mfumo huo wa NRS zinahifadhiwa na vituo vya data vya serikali kuu. Aidha, anasema mfumo umeunganishwa na akaunti mbili za benki za serikali ya kaunti ambamo fedha huingia moja kwa moja. Analo anasisitiza kuwa serikali ya kaunti inatengeneza mfumo wake wa kukusanya pesa na kuwa walikuwa wameomba serikali kuu kuendelea kutumia mfumo huo wa NRS kwa sasa. Vincent Oduor, NTV.